Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, natumai kwamba buheri wa afya siku hii ya 22 mwezi wa Oktoba. Mimi ni Faith Kaulu, karibu kwenye taarifa zetu za Darubini Mashinani, tuambatane hadi tamati. Sasa vuta nikuvute zilishuhudiwa wiki hii katika majengo ya bunge ya kaunti ya Meru baada ya wawakilishi wadi kudinda kumruhusu gavana Kawira Mwangaza kuwahutubia. Kizaazaa kiliibuka baada ya gavana Kawira kuwasili bungeni humo ambapo wawakilishi wadi hao walianza kufoka. Gavana huyo alilazimika kutoa hotuba yake nje ya bunge la kaunti katika kile ambacho kilitarajiwa kuwa hafla rasmi ya kufungua bunge la kaunti. Wakiongozwa na Spika Ayub Bundi, wawakilishi wanadai kuwa gavana ameanza utawala wake kwa kuwakosea heshima. Hata hivyo, upande wake gavana Kawira Mwangaza anasema kuwa mawakilishi wadi hao wanamshurutisha kutekeleza matakwa yao ili wapitishe mawaziri wa kaunti aliowateua.
Just concluded campaign period. I acknowledge that we are all here, the Honorable Speaker, Honorable members of the Assembly, and the Deputy Governor, and I, as a result of an electoral process that was vigorous, involving.
Kwingineko, shughuli za biashara, usafiri na uchukuzi ziliathirika katika eneo la Mbeere Kaskazini. Hii ni kufuatia kuporomoka kwa daraja linalotumika kuendeleza shughuli na wakazi wa eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo sasa wakiongozwa naye mwakilishi wadi Duncan Mbui wanaitaka serikali kushughulikia swala hilo mara moja kwa kurekebisha daraja hilo kwa haraka ili kuwawezesha wakazi hao kurejelea shughuli zao za kawaida.
Biashara, uchukuzi na shughuli za usafiri zimeathirika kupitia kuporomoka kwa daraja katika eneo la Mbeere Kaskazini usiku wa kuamkia leo. Daraja hilo linalounganisha barabara ya Muminji na Ishiara liliporomoka baada ya lori moja kupitia hapo na kuzama. Duncan Mbui, mwakilishi wadi ya Evurore, amedai kuwa daraja hilo ni la maana zaidi katika jamii hiyo kwani unatumika katika shughuli za biashara, usafiri na kadhalika. Duncan ameitaka serikali iingilie kati na kurekebisha daraja hilo kwa haraka, huku akiitaka pia serikali itenge fedha maalum kusaidia na kuboresha hali ya uchukuzi katika eneo hilo kwa dharura.
Tuko hapa area ya Karerema. Jana usiku tulipata mkasa mkubwa, manake daraja ambaye inashughulikia watu wangu wa kutoka pande ya Kiang'ombe, pande ya Kiang'ombe location, Muringare location, Durumole location, Irietune location na pande ya Mutito kule Muminji ward na all the way mpaka mahali kunaitwa Kiambere na Ngiri, Kiambere damu ya watu wanatumia hiyo daraja. Kwa hivyo jana usiku lori iliweza kuingia na kwa bahati mbaya ikazama pamoja na ile daraja, na ilikuwa ni mkasa kubwa, manake hii daraja imetusaidia sana na ndio imekuwa tegemeo ya wananchi katika hali ya usafiri. Ungeuliza serikali waweze sasa kutushughulikia haraka, waweze emergency fund, manake mvua iko karibu, hata hatujui tusafiri itakuwa namna gani, na tunatarajia ya kwamba serikali ikishughulikia, sababu ni ya national government, iweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo, ndio watu wetu wasipate shida ya usafiri.
Wakazi wa eneo hilo wameeleza hofu walionayo kutokana na kuporomoka kwa daraja hilo na kuitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kurekebisha hali hiyo ili biashara, usafiri na hata masomo yaweze kurejea, kwani daraja hilo linachangia pakubwa katika masuala hayo.
Hii daraja haikuwa imeshika sana kwa sababu kuna manati ilikuwa imelegea, na sasa kulikuwa na hiyo kulegea, na kwa hivyo lori ilikuwa na mchanga na ilikuwa imepepa sana, kwa sababu hii daraja haikuwa imeshika sana hiyo manati. Sasa kuko na problem kubwa sana ya watu wa kutoka Kavuvwa kuelekea Ishiara na Ishiara kuelekea Kavuvwa. Na sasa tunaomba serikali kuu na ya county ikunje ndio isave Hiyo problem iko saindi ya Ishiara Kavuvua Bridge.
Sisi naomba serikali itusaidie sababu ya hii daraja ushaanguka na ilianguka na lori na kukoroli iko hapa ndani ya hii mto. Tunaomba serikali itusaidie sababu hii daraja ilijengwa wakati wa MB yule alikuwa anaitwa Mate Vandili, na sasa tumetaka kuomba serikali itusaidie, watoto yetu yanasoma ng'ambo hii na mametoka ng'ambo hii. Kwa hivyo serikali kujeni, hata walimu hawavuki pande hii wakaenda pande hii. Kwa hivyo hata biashara inakwama. Twaomba serikali mkunja mtusaidie, watu wetu wako tabuni.
Usalama na uwepo wa barabara ni swala muhimu unaofaa kuzingatiwa na kudumishwa kila maeneo ili kuboresha sekta zote za kiuchumi.
Na serikali kupitia halmashauri ya kudhibiti athari za kiangazi nchini NDMA kwa ushirikiano na muungano wa bara Europa imeongeza juhudi zake za kukabiliana na kiangazi nchini kwa kutoa msaada wa vyakula vya mifugo. Kaunti ya Garissa imepokea begi 5600 za kilo 50 ya chakula itakayosambazwa kwa maeneo 5 yaliyoathirika zaidi na kiangazi. Ufadhili huu ukitarajiwa kusambazwa kwa familia 2800. Kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amesema kuwa serikali itaendelea na mipango ya kudhibiti athari za kiangazi eneo hilo, huku ikipanga kuzindua mabwawa 10 katika kaunti ya Garissa.
Livestock feeds, or common known as the pellets, to 15,000 livestock of the various species. This food is meant for the weak animals that have been left behind after the main animals have migrated to other areas looking for pasture. As you are aware, this drought has affected 20 counties out of the 23 counties, including 45 wards from 9 other counties in terms of pockets. So all these interventions the government is undertaking with a view to mitigate the drought.
Naam, wakazi wa kaunti ya Narok wamehamasishwa kuchimba vyoo bora ili kuboresha afya yao kikamilifu. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wamedai kuwa juhudi hizo zitachangia pakubwa katika kuboresha na kudumisha afya, kwani hatua hiyo italeta usafi na kuzuia maambukizi ya magonjwa kadha, huku wakiwahamasisha wakazi wanawe mikono pia ili kudumisha afya.
Sekta ya afya katika kaunti ya Narok imetoa maoni kupitia suala la uchimbaji choo kwa wakazi wa eneo hilo na kuwataka wakazi hao kuchimba vyoo kwa wingi ili kuboresha afya. Akizungumza katika siku ya kusherehekea unawaji mikono duniani, mwenyekiti wa afya Narok Edward Tankoi amedai kuwa mfumo wa kuhamasisha wakazi kujikita katika juhudi za kuchimba vyoo ni wa maana sana, kwani unaboresha afya. Edward amesema kuwa zipo juhudi kadhaa za kuhakikisha kwamba maeneo ya Narok yamehitimu uchimbaji vyoo na hata kuwepo kwa maji ya kunawa mikono kila mahali ili kuboresha afya kwa kuzuia magonjwa yanayoleta uchafu.
Yale mengine mawili ambayo tunalenga kwa mwaka huu kwa wiki mbili zinazokuja ni Narok East na Transmara West, na tumeweka mpangilio kamili na mpango iko tayari. Tutaanza tu baada ya wiki mbili tuweze kukaza, tuweze kuweka mpango ya kukaza na kuhakikisha ya kwamba kila boma kuna choo na watu wananawa mikono. Ndiposa leo tuko hapa kwa kuhimiza na kuweza kukumbushana ya kwamba ni bora na ni vyema tunawe mikono tuweze kuzuia magonjwa yale ambayo yanaletwe na uchafu.
Joseph Kinyua, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Narok, amewahimiza wakaazi kuchimba vyoo huku akidai kuwa iwapo watu hawatajikita katika juhudi hiyo basi watashikwa na amri na kujibu mashtaka, ikiwa ni njia ya kuhakikisha kwamba sheria ya kuchimba choo imetimika.
Tukiendelea na hiyo program, ndio sheria iko, ni vile tunafunga macho alafu mnaona kama sisi ni vipofu. Hatujapotea macho, tumefunga tu. Na tukifunga macho msione kama tumelala. Ni macho tumefanya nini? Tumefunga kiasi. Daktari, sheria zenu ziko za public health. Si mnipatie tu siku mbili tatu, Nitembee tembee hizi maboma na watu wenu. Kazi yangu ni kushika, kuweka, ninyi mnafuatilia kotini.
Mkaazi mmoja katika eneo la Kaita amedai kwamba amewahimiza wakaazi wenzake kuzidi kuchimba vyoo ili kuboresha hali, huku akitoa ombi kwa serikali kuwapa suluhisho mwafaka wa tatizo la maji ili wawe na namna ya kudumisha usafi. Amedai kuwa juhudi za kuchimba vyoo imeleta manufaa kadhaa katika jamii ikiwemo usafi na ukosefu wa maradhi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka huko Narok inatupeleka moja kwa moja kwenye mapumziko mafupi, ila salia papa hapa maanake tarajia hivi punde. This Sunday, the 23rd of October 2022, PCEA Nairobi East Presbytery, in conjunction with PCEA Ruai East Parish, invites you to PCEA Emmanuel Church Dedication Service at 9 a.m. The host ministers will be Reverend Francis Njoroge, Reverend Samuel Muritu, assisted by Elder Peter Kimani. The presiding minister will be Right Reverend Thegu Mutahi, moderator of the PCEA Church. The event will be live only on Kirk TV. Families should be the epitome of love. But in recent times, this seems like a dream, because all we're witnessing is rape cases, high divorce rates, betrayal, and even murder.
So you have to protect her.
Alafu anaua huyu mwanamke na anaua watoto.
You say maintaining marriages ni kazi rahisi.
There are also many who are going through issues in their marriages and they can't run to anybody.
The issue of killing, the issue of murder seem to be on the rise.
And that is why we bring you Transforming Families, where we are all about just that, transforming families. Karibu tena mtazamaji, na shukrani za dhati kwa kusalia papa hapa. Tuendelee na taarifa za Darubini Mashinani. Sasa mbunge wa kaunti ya Fafi Salah Yakub ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kumakinika katika utendakazi wao na kutekeleza majukumu yao kikamilifu kupitia sheria mwafaka zilizoko. Akiungwa mkono na naibu kamishna kaunti hiyo Thomas Bett pamoja na afisa msimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali eneo hilo Joseph Mutemi, viongozi hao wamehamasisha mashirika hayo kushirikiana moja kwa moja na serikali na kutenda kazi zao kwa uwazi ili kupambana na masuala ya ukulima, elimu, maji na hata ukame, mwishowe kuboresha hali ya maisha katika eneo hilo.
I would have really liked some NGOs to take the role of helping the education sector, because that's where we are really lagging behind. I want them to sponsor teachers. I want them to pay salaries for teachers. I want them to bring books. I want them to undertake school feeding programs. I want them to do boreholes in all the schools if it's possible, because some of the schools have been closed because of lack of water. And there's large menace in terms of school hygiene because of lack of water, especially for girls' schools. We have around 3 secondary schools and they don't have boreholes. So I want that sector to be taken to care of. I want some of them to do, I request, not wanting, I request some of them to do the act of helping the agricultural farmers, because we have a stretch of around 50 kilometers of River Tana covered and invested by Prosopis, Mathenge. The other thing I would really like them to do is restocking of livestock. Instead of giving 6 million shillings to a family for 3 months, in a county, sub-county for 3 months, if they could have bought camels, one family which gets a camel, a she camel, is better off than getting 5,000 shillings in a month.
We want to request them to get their programs towards saving livelihoods. The area is facing a serious drought. People's livelihoods are in danger. It's almost a disaster stage. Animals are dying. What we will prefer is the off-take program so that those animals don't die.
We would rather request the NGOs maybe to undertake an off-take program, just like the one the government undertook recently through Kenya Meat Commission and the Kenya Red Cross, so that we save these animals from dying and then we feed the population using the same animals, so they will have gotten cash and they will have gotten food.
So NGOs emerging, please come to the light. Work with the government, because we recommend you do a commendable job to the community or to the Kenyans. So please come to the light. Bring your returns, that is annual returns. Give us your location where you are operating from, so that we can make a point of coming to you and see whatever you are doing. NGOs are just saying in the papers, we are assisting this, we are doing this, and we are doing this. When you go to the ground, there is nothing.
Serikali ya kaunti ya Nyandarua imeweka wazi mikakati ya kupambana na janga la njaa kutumia mbinu za kiteknolojia. Akizungumza alipozuru mradi wa bwawa la Weru, Gavana Moses Badilisha amesema kuwa atashirikiana na serikali kuu kuhakikisha kuwa kaunti ya Nyandarua inapata mabwawa na visima zaidi vya maji ili kuwasaidia wananchi wake kupata maji safi ya kilimo, mifugo na matumizi ya nyumbani.
He has promised to give things that are going to assist the dam. One, the troughs for feeding, for giving water to our animals. He has promised that using his budget, he's going to fence the dam because it is turning up to be hazardous. And on top of the same, he has promised to introduce solars to feed them that are not benefiting with water which is directly coming from the gravity, as it was the earlier plan. On top of the same, he has touched on desilting the old dams, like the one that is behind us, because it was totally dilapidated. So ours as an assembly, what we are going to do is that we are going to make sure that we register it the way it should be. We are going to give budgetary allocation so that he can achieve his dream of turning agriculture in Nyandarua not to directly rely on rainfall, it can rely on irrigation.
Na sisi tunasema kama county tutaingilia hapa tuone kama tunaweza jengea hawa mahali ng'ombe zinaweza kunywa maji, na pia tuwatafutie sola ili maji haya yanaweza kupigwa ziwekwe kwa tanki kule juu, ili sehemu zile ambao wanaweza hawezi kutumia maji kupitia gravity nao waweze kupata maji. Na tunauliza serikali kuu pia iweze kuingilia kati ili tuone vile tunaweza fungua mashamba haya na wananchi hao waweze kuanza kukuza mimea ambayo wanaweza kujisaidia biashara yao, na hata pia tunaweza kusaidia sehemu zingine za Nyandarua ambao kuna ukame haswa kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba mradi huu utakuwa ni wa manufaa sana kwa sio area hii pekee, mbali na Nyandarua na hata nchi nzima kwa jumla. Pia kuna barabara ambazo ziko hapa, zingine za county, na tutatuma machinery zetu kuja kuendelea kuzifanya, na pia tunaona mradi huu.
Tukisalia tu katika kaunti ya Nyandarua, wakazi wa eneo la Ndaragwa wametoa ombi la msaada wa chakula kwa serikali ya kaunti ya Nyandarua, huku serikali hiyo ikiahidi kuanzisha mfumo wa kuwapa wanafunzi chakula ili kuwazuia kutoenda ama kutoroka shuleni kutokana na njaa. Naibu kamishna wa Nyandarua Kaskazini Walter Ngaira amedai kuwa serikali ya kaunti hiyo imeweka mikakati kamilifu na kutoa ombi kwa serikali kuu kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba mfumo huo umetimizwa.
Wana DCC, tuombee chakula. Hii mahali imekauka, na Otogo Madam POM amesema ni ukweli kabisa, hakuna chakula. Tunaweza omba kama itapatikana msaada, hawa watu waletewe chakula.
Tumepeana pia request nyingine kwa mashule zetu, kama tunaweza introduce what we call the feeding program, ndio watoto wetu wakija waweze kupata chakula katika shule, waweze concentrate, wasiende Nyumbani wakiwa na njaa ama wakose kuenda shule. Tumeongea kuhusu mambo ya njaa, si ndio? Chakula hakuna. Kama sub county tumeweka mikakati, tumeweka our request katika serikali kuu kuona kwamba tuwe considered alongside wale wengine ili tuweze kupata chakula. Ikija kupitia kwa hawa machifu wenu, mtaweza kupata ile kidogo ambayo tutapatiwa.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ili kutamatisha taarifa za Darubini Mashinani. Ni kushukuru vipi kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Nasema asante kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi. Mtazamaji, tunakutakia usiku mwanana. Mimi ni Faith Kaulu, kwa heri kwa sasa.